Mbele yangu ni Askofu Rogate.Zakayo.Swai wa kanisa la TAG Kinondoni ambaye anakwenda kutuelezea kwa ufupi habari ya mkutano huu. Shikamoo Askofu.
Marhaba.
Habari za mkutano?
Ni nzuri kuliko maelezo. Ni nzuri kupita tunavyoweza kusema ni nzuri, kwa sababu tumemuona Mungu kazini pamoja nasi.
Asante Askofu. Sisi tumezoea kuona mikutano mingi mikubwa kama hii ikifanyika nje ya kanisa. Lakini leo imekuwa ni tofauti. Mkutano huu umeufanyia ndani. Nini sababu yake?
Mimi nimemtumikia Mungu sasa ni miaka toka 69 ninahubiri, miaka 50. Kukaa hapo madhabahuni kama mchungaji miaka 49 toka mwaka wa 70. Mwaka wa 69 nilihubiri tu mikutano ya kijijini, vichuguu, mijini, kata, wapi. 70 ndipo nilikaribishwa na Askofu Lazaro kuwa mchungaji msaidizi. Nimekuwa nikihubiri mikutano ya hadhara, na ukiona pale huyu mtu wa kamera kama anaweza akaangalia pale, hii ni ushuhuda wa mikutano ya hadhara ya 2010, 10, 10, 10 mpaka pale ambako baadaye nilibadilisha mtazamo kwamba pale hadharani ni kweli ni pazuri, lakini mara nyingine ni vizuri watu wafahamu pale ambako huduma inatokea, pale ambako Mungu ameniweka kulea roho, na kutokea hapo nimekuwa nikienda huko na huko na huko, nchi nzima na nchi mbalimbali za Afrika ya Mashariki. Moyo wangu tu mwaka huu uliopita mwishoni nikasikia sauti ya Mungu kabisa kwamba mbona unahubiria huko nje nje, mara nyingine twafukuzwa na mvua. Unakumbuka mkutano wa Biafra hapa tulikuwa tumekodisha hema la kisasa sana, lakini la Kichina, kwa nje safi zuri, lakini mvua iliangusha na ukawa mwisho wa mkutano watu wakasambaa. Hapa Mwananyamala kwa Kopa ambako tumepatumia sana, tunanyang'anyana sana na watu. Mungu akaniambia, mbona una uwanja bado? Mbona unayo forum? Mbona una jukwaa bado? Tumia madhabahu yako, tangazia Tanzania na ulimwengu habari za Bwana Yesu. Kwa hiyo nikawa ndio chimbuko la kuanza mkutano wa kwanza ule uliopita wa Januari. Nilipomaliza mkutano wa Januari, nikaona umefanana na kile Mungu alichokuwa amekiweka moyoni mwangu, ikawa kama ni stamp, muhuri kuthibitisha haya maono ni kutoka kwa Bwana. Ndipo tumeandaa mkutano wa pili. Mkutano wa pili la umetisha, umetisha. Shuhuda tunazozipata kutoka nchi nzima na hata nje ya nchi na hapa Dar es Salaam, kwa kweli zinatia moyo kwamba kitu hiki au jambo hili ni la kutoka kwa Bwana.
Asante sana Askofu. Mkutano huu umekuwepo takriban wiki mbili.
Ndio.
Je, ni mhubiri huyu ambaye amehubiri wiki mbili au?
Tumekuwa na wahubiri wawili. Tumekuwa na Yona Suleiman. Yona Suleiman ni Muislamu, ni ustadhi ambaye alifungwa, na mimi nikiwa mchungaji pale Arusha, akiwa amefungwa gereza la Arusha pale, wakati huo tulikuwa na huduma za magerezani. Mimi nilikuwa nahubiri ovyo ovyo kila mahali nakowezekana kumpata mwanadamu mwenye dhambi nimwambie habari za Yesu. Kama ni kanisani, kama ni vichochoroni, kama ni sehemu za baa, sehemu ambazo zina shopping centers, tulikuwa tunakwenda pale tunachapa injili, tulikuwa tunahubiri stendi ya mabasi, tulikuwa tunahubiri Kisongo huko magerezani. Nikamhubiri Yona Suleiman akaokoka. Na siku alipotoka kifungoni, alipoachiliwa, mahali pa kwanza alikofikia ni nyumbani kwangu, nyumba yangu ya kichungaji ambayo ilikuwa iko karibu na kanisa. Sasa juzi alikuwa ananishuhudia, ananiambia hivi, tulipofika kwako mzee, walikuja pia na wanafunzi kutoka Tabora, walikuwa wanakuja chuoni, wengi tu wako pale ndani kwako. Sasa mimi nikaona hapa hatuna pa kulala. Huyu mzee nafikiri atanifukuza tu, anaambie katafuta kwingine pa kulala. Akaniambia siku ile mzee nilisema nikifukuzwa pale ndani basi itakuwa ndio mwisho mimi ya hii imani na huu Kristo, sitafuata tena.
Sasa akaniambia, sijui Mungu alikuongozaje, sijui ulijuaje mzee, wale wanafunzi wa Bible School ukawaambia wakalale kanisani, mimi ukanipa chumba cha wageni. Kuanzia pale nikavutwa kuwa Mkristo moja kwa moja. Sasa mimi sikujua na mhubiri makamu askofu, sikuwa najua na mhubiri mchungaji, sikuwa najua kwamba na mhubiri mwinjilisti wa kimataifa. Leo hii amenihubiria na mara kwa mara amekuwa akija hapa.
Najua mimi niliokokaje. Sijatoa ushuhuda mrefu kwa ajili ya muda. Mimi nilikuwa ni wale watu wakorofi wasiowezekana. Kwanza kabisa nilikuwa mcha Mungu, mswalihina, kanzu na kofia na sijida. Baadaye nikaona kama dini inanichelewesha katika maisha ya utafutaji. Nilikuwa nafanya kazi Arusha Danish Volunteer Training Center. Sasa huko tulihamisha vitu vingi sana vya wazungu wale wa Denmark. Lakini upelelezi ukaendelea, tukatiwa mbaroni kundi kubwa ambalo tulikuwa tunachonga hizo racket. Wewe ambao unasema mwizi, kuna watu walikuwa wanaiba, leo wanamtangaza Yesu. Wewe unaiba vikombe, unashindwa hata kuokoka. Unaiba makombo ya wali kwenye nyumba za watu, wakisahau masufuria nje, wewe ndio unaenda kukomba. Hiyo ndio inakuzuia kuokoka. Halo, sema amen. Kule miaka ile Arusha, hata kama una kazi, tulikuwa tunashangaa mtu ni manager wa kiwanda, unasikia amepigwa risasi, alikuwa naiba. Bila wizi ilikuwa ni fashion. Haiwezekani. Tunamtukuza Mungu sasa. Arusha ina waombaji na Arusha ina watu wa Mungu wazuri sana sasa hivi. Moshi miaka ile, wewe sio mwizi, sio mtu. Ilikuwa kama wewe sio mwizi, hakuna mtu anakusikiliza. Unaambiwa ukaongea na wanawake huko, unaongea na wanaume hapa, wewe unajua nini? Wewe kazi yako si kulala. Ondoka hapa. Unazomewa hata kama una kazi nzuri, itabidi ujiunge nao usiku. Kila kitu kikihubiriwa kinakuwa na wenyewe. Ndio maana injili inapohubiriwa, wanayekata shauri kumfuata Yesu ni wengi. Ndio sisi tuliishi wakati huo. Kukwepa risasi ilikuwa ni jambo la kawaida, kama kukwepa mawe. Siku moja nikatiwa ndani, sina pa kwenda. Nikakuta wanaume kule. Kwanza nilipoingia baada ya dakika 15 pale gerezani nikapigana. Maana ukiingia mle ni kama kuku mgeni, lazima wakudonoe, lazima udonolewe. Dakika 15 nimeshapigana. Wamefahamu kuna kajogoo kameingia hapa, wanasema kashughulikieni. Mpaka kesho yako mesha sarendo, umeinua mikono. Maana wanakuchukua wanakupeleka kwenye eneo kavu, wanakuambia mwagia maji hapa paka chura walie, tunataka kupanda bustani. Umekuja na mboga hapa, umekuja na chakula, utakula nini? Mwaga maji hapa. Na unakuwa na kiranja naye kusimamia paka unyoke. Saa ingine mkiona mtu amekamatwa anataka kufungwa, mwacheni. Wazazi mnahonga, mnasumbuka, mwache, maana yule huenda ndio shule yake, Mungu anaenda kumpa daraja. Hamsemi amen, najua. Hamjui kwamba Mungu kwenye huko nako Mungu yuko. Hata huko hospitali mtu analazwa, Mungu anamtaka. Kuna njia mbalimbali Mungu anazitumia kumtaka mtu. Hata ule ugonjwa wako ambao unauona hauponi, Mungu anakutafuta. Kuna mambo ambayo hauko vizuri, Mungu anatuma matatizo, anayaruhusu ili uweze kujifunza kunyenyekea, kumcha Mungu. Sema amen. Nilipofika akisema kweli sasa la kufanya hamna. Akaja kijana mmoja akaniambia, bwana, kaletea Agano Jipya. Sasa kuliko kukaa hivi hivi, hebu soma hizi habari. Hakuna kitu kingine cha kuangalia. Nikaanza kusoma Injili ya Yohana, sorry, Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Yohana, Injili ya Matendo ya Mitume nikasoma. Nikashangaa, moyo ukawaka. Nikajisikia nikilala kama siko peke yangu. Baadaye nikaona majitu yananifukuza kwenye ndoto usiku, yanatafuta kuniua. Nikawa nakimbia, yananifuata, mengine mgongoni, mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Mbele nikakuta moto umewaka kuanzia chini mpaka juu. Hizo zilikuwa ni ndoto zangu. Mungu ananitafuta. Wengine wanashuhudia walining'inizwa kwenye kisima kirefu katika maono ya usiku, akalia mpaka machozi yanakauka. Akaambiwa mkiri Yesu ndiye atakaye kuokoa, la sivyo tunakuachia utumbukie. Aliponing'inizwa akakiri Yesu na kufuata leo, ndio akainuka. Baada hapo anajikuta analia, akampokea Yesu. Hivi tunapohubiri, Mungu yuko kazini kule. Habari zinakosikika, injili inapohubiriwa, Mungu mwenyewe anafuatilia. Na mimi nilikuwa nimeshahubiriwa sana na wapendwa, nilikuwa na wadhihaki sana. Naambia dini gani ya walokole isiyo na ustaarabu, dini ya kulialia. Najua walokole wa zamani walivyoanza sio kama leo mlivyo. Leo mmestaarabika hivi hata mnapiga na perfume. Hello. Shukuruni Mungu sana. Mungu anaanzaga na watu wa kawaida. Leo mko hapa mmesoma, mnaendesha magari. Mlokole gani utamkuta anaendesha gari? Miaka hiyo kama mmoja anaendesha gari, nchi nzima itajua. Hali ilikuwa mbaya. Sasa katika ndoto yangu hiyo nikasikia sauti inaniambia, pita kwenye huo moto, mimi niko pamoja nawe. Nikapiga yowe, nikajikuta nimeingia kwenye moto, nimetoka ng'ambo ya pili. Ile yowe watu wote wakaisikia wakati mimi naongea, wakati nalia. Nasema nakufa. Sijui hata kuita Mungu wala Yesu, sijui. Mama! Najua kama niliwahi kuona tena siku moja tuko kwenye basi nikaacha njia. Hapo ndio utajua kila mtu ni dini gani siku hiyo. Wengine mama, wengine baba, wengine Yesu, wengine Maria, wengine Allah. Ndio utasikia dua za watu. Nilipotoka ng'ambo ya pili nikakuta mtu amesimama mzuri sana, anang'aa. Akaniambia, ni mimi Yesu unayenikataa wewe. Angalia makovu ya mikono yangu, nilikufa na niliteswa kwa ajili yako. Tayari nilikuwa kwenye machozi. Akanikumbatia. Nilipoamka nikajikuta naomba. Nilikuwa sijui kuomba, nikawa ninaomba mle ndani. Gerezani uruhusiwi hata kunong'ona. Mimi nikapiga kelele ya kuomba. Na mzee mmoja alikuwa amelala na mimi karibu, alikuwa ni Mnyasa kutoka Malawi. Naye akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wawili tukaanza kuomba. Tukaomba wote wakaamka sero nzima. Wanaangalia nini hii? Nikawaambia Yesu amenitokea, nalia kama mtoto mdogo. Yule mtu aliyekuwa anajifanya mjuaji mjanja. Ukikutana na Yesu unalia kama umepigwa. Bila kujali una ndevu, una sharafa, una kipara, utalia tu. Watu waliokutana na Yesu kweli kweli lazima walie. Ndio maana wacha Mungu wa kweli huwa wanalia, kwa sababu iko nguvu ya Mungu inaleta hisia mpya kwenye moyo. Kiburi kinatoweka, jeuri inaondoka, hali ya ubabe inatoweka. Ukikutana na Yesu sio dini rafiki. Yule ni mwanaume anaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Siku hiyo niliomba mpaka kukakucha. Alafu asubuhi tulipofunguliwa kwenda kunywa uji, nikachukua uji, sikuweza kunywa, nikampa mtu. Kasema nitakula mchana. Mchana nilipochukua chakula sikuweza kula, nikampa mtu. Kesho yake tena hivyo hivyo. Siku tatu sili wala sinywi, nimejaa furaha ya Mungu ndani. Acha kabisa.
Acha wokovu huu ambaye wengine mnachomelea chomelea. Ukikutana na Yesu wa kweli utaona mambo ya ajabu ukiwa hapa hapa duniani. Sikula siku tatu na wakakusanyika watu ambao kumbe na wenyewe walikuwa wameokoka, ila walifanya mizaha mizaha, hawakai vizuri na Mungu, wakatupwa gerezani, lakini wanamjua Mungu, wanaujua wokovu. Wakanambia, mpendwa, kula. Mungu akikuingia moyoni basi imetosha, kula. Wakanibembeleza, nikanywa uji siku ya 4, nikala na chakula usiku bila kukaribishwa na mtu, nikalipuka kwanza kuhubiri bila kujua watu wanahubirije. Sema amen. Haleluya. Nikaanza kuhubiri mwenyewe bila kujua. Tena nikasoma andiko nadhani katika Warumi sura ya 9, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu. Tena mahali pale waliposema hawa sio watu wangu, wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Wiki inayofuata Jumapili, mzee Askofu Swai akaja, ndio nikasikiliza injili kwa mara ya kwanza. Akasoma katika Mithali inayosema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hapo mimi nilitembea na magoti na kumpa Yesu maisha yangu. Sikuwa na Kiswahili, ndio nikaombewa. Nilipoombewa nguvu ya Mungu ikaendelea kutembea, nikabadilika. Hata unajua nilipookoka mimi nilipelekwa gerezani. Kwanza nilipokutana na Yesu nilikuwa bado niko mahabusu. Nikapelekwa mahakamani. Alikuwa yuko mtu nadhani amestaafu, huwa namuona, anaitwa sasa hivi ni jaji, wote na mke wake, talikumbuka jina lake nitawaambia. Nilipopelekwa nikaenda nikiwa nimebadilika. Niliposimama nikamwambia mheshimiwa hakimu, anaitwa Mnuo, alikuwa anaitwa Mnuo, mimi sina haja ya kueleza mengi, mambo yote niliyoeleza mwanzoni ni uongo. Ukweli ni kwamba tarehe fulani na siku fulani mimi niliiba. Wenzangu watajisema wenyewe, ila mimi kama mimi niliiba. Nikaongea yote. Yule hakimu akasema, huyu kijana mkampime miaka, alafu la pili mkapime akili. Nikaandikiwa kwenda Kaloleni. Kaloleni sasa nilikuwa najiuliza watapima nini? Ni kitu gani watapima? Sasa kufika nikahesabiwa meno. Alafu nikaangaliwa, akanihoji dokta, akaandika ana akili timamu na zinamtosha. Alafu umri wake amefikisha miaka 18. Basi nikarudi kwa mheshimiwa hakimu. Akaniuliza, kijana una shida gani? Nikamwambia, bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Yesu amenitokea huko. Ameniambia kama nitaendelea kusema uongo nikifa nitaripoti motoni, na mimi motoni sitaki kwenda. Kwa hiyo nimeamua niwe mkweli, mheshimiwa hakimu. Na toka siku hiyo mimi ni mkweli, sijui kupindisha maneno. Akasema mrudisheni kwanza, akafikiria baada ya wiki mbili mumlete. Karudishwa mahabusu. Gereza zima likatangaza kuna mtu amekiri kwamba ameiba mahakamani. Maaskari wakajua, wote wakafahamu, mahabusu na wafungwa. Nikaulizwa na akili, nina akili. Alafu nikaitwa kwenda kukata rufaa. Sorry. Baada, ngoja nitakueleza nitakapomaliza, nitakuruka. Baada ya wiki mbili nikarudishwa. Hakimu akanihamisha kwenye public, kwenye mahakama ya wazi, akaniweka private affairs chumbani kwenye ofisi yake. Akanioji, kijana, nini imekutokea?
Kaambia mheshimiwa, kama nilivyokuambia, Yesu amenitokea na huyu ameniambia nisiwe mwongo, na yote niliyoyafanya lazima niyakiri. Kesi kaendeshwa, ilikuwa nimetajiwa miaka 14 kulingana na makosa. Siku nahukumiwa, nikahukumiwa. Kwanza akaniuliza, hivi unavyokiri hivi, sijui kwamba tutafunga kabia? Nifunge mheshimiwa, mkosaji anatakiwa afungwe. Akaniuliza, unadhani miaka mingapi? Kaambia ukifanya hata 20, 15 sawa. Nataka mwili uadhibiwe, unyoke, usirudie tena makosa. Na nina wasiwasi nikiachiwa nisitoke nje nikabadilika nikaendelea na mambo yangu. Sasa wakanirudisha, baadaye nikarudi siku ya hukumu, nikapigwa miaka 3 ya kutumika miwili, mmoja umeondolewa, naita remission. Mimi nikaagizia chai na maziwa nikaletewa, nikawa napiga. Wenzangu waliohukumiwa pamoja wanalia, wanashikiliwa, ndugu zao wamekuja wanalia, mimi nachapa mikate tu. Nina amani kwa sababu Yesu yuko ndani. Na alishanitokea tena baada ya kumwamini, alishanitokea tena akaniambia utafungwa miaka 3, nitakuwa pamoja nawe, wala usiogope. Kwa hiyo siku mimi nilikuwa niko vizuri tu, comfortable, nakula mikate na chai ya maziwa. Baada ya hapo wakafungwa wengine mahabusu, askari wakawatia pingu wawili wawili, watu wawili pingu, watu wawili pingu. Mimi nikakosa partner, mimi nikapewa mfuko wa pingu. Basi tukawa tunaondoka, nina amani. Tukafika gerezani, wote wakapiga wakachuchumaa. Mimi nimesimama na maskari tunapiga story. Wameniona nina amani. Wakauliza na huyu, wakasema na huyu nani mwenyewe. Nikaingia mle ndani. Baada ya hapo nikaitwa kukata rufaa. Nikawaambia sikati rufaa, mambo niliyoyafanya sipaswi kukata rufaa. Wakasema huyu ana akili za wazawa. Alafu wakasema huyu ni security. Huyu amekuja kupeleleza, sio hivi hivi. Wenzangu baadaye wakapangiwa kazi za kufanya kule, kulima na nini, mashamba ya kahawa wakati huo. Mimi nikapewa kazi ya kufundisha ili waniangalie kweli niko sawa sawa. Basi mimi nikawa nikipiga uji naingia darasani nafundisha wasiojua kusoma na kuandika. Shangilie Bwana Yesu ukipenda. Ukikutana na Yesu raha zinaanza hapo hapo. Haleluya. Ndio wananiita viongozi wa gerezani, wananiita ofisini, wananihoji, nawaambia vitu live. Wanasema huyu mbona mtu wa tofauti? Kwa vipi unaongea namna hii? Nikamwambia nilikutana na mtu aitwaye Yesu Kristo. Wakashangaa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye wakaniambia huyu apelekwe kusoma ufundi. Enzi za mwalimu walikuwa vizuri hata sasa. Basi kaenda kusoma ufundi. Baada ya muda nikamaliza, nikafuzu, nikawa nafundisha ufundi. Na ukipewa hiyo unaanza kufundisha ufundi, maana yako unapanda daraja, hulali pamoja na watu wengine, wao wanalala private, alafu nakula special diet, kwa maana we ni mtu muhimu sasa. Kwa hiyo asubuhi mimi nikwenda mjini nafundisha, tunarudi gerezani, nikanenepa, nikanawiri, nikaanza kupiga injili sasa. Siku moja Bwana akanitumia, nikaenda kwenye hospitali ya wafungwa na mahabusu. Nilipokuwa baada ya kuombewa na Askofu Swai, nguvu za Mungu zimenijia, zikaniambia kaombee wenzako wanayeteswa na magonjwa. Nilipofika kwa mara ya kwanza, nikaomba watu wote waliokuwepo wakapona wote, vitanda vikao vyeupe. Wakashangaa. Na Mungu akawa ananitumia mpaka kuombea maaskari na familia za maaskari. Kwa kifupi, siku ninamaliza siku zangu, niliagwa rasmi kwa sherehe maalum, na nikawa nimeacha kanisa kubwa na tayari ninaitwa mchungaji. Kwa hiyo nikaagwa kwa sherehe ambayo ni kitu nadra sana.
Na maaskari wakiwepo. Nikala na kunywa na watu wengine, na wengine wakawa wanalia. Kipindi hicho Bwana tayari alishanituma na akaniambia nimekuita. Nikawa naona naingia nchi zingine nikiwa katika maono, naona niko kwenye ndege. Sasa nikiamka najiuliza, ndege? Ukoo wetu nani aliwahi kupanda ndege? Nikasema au Yesu huyu anayesemaga anafanyaga maajabu ndio ananionyesha nini? Kila kitu nilichonacho nilikiona wakati huu, na bado vingine havijatimia. Na historia ni ndefu. Mungu alikonitoa baada ya kutoka gerezani, nikaenda kwa Askofu Swai akiwa pale Calvary. Nilipofika jioni kama hii, tulikuwa na mwenzangu, basi alikuwa amelala kaamka, na wanafunzi wa chuo cha Biblia Ngaramtoni wako hapo wamekuja kutafuta pa kulala. Ilikuwa bado dhiki, ukiokoka huwezi kulipa guest, utatoa wapi hiyo hela? Sasa ndipo alipoamka, namwambiaga hata leo, alipoamka akawaambia wale wanafunzi wa chuo cha Biblia mkalale kanisani, alafu mimi na mwenzangu akafungua chumba tukalala. Sasa siku alikuwa nimesema mchungaji asipo akiniambia tu hakuna pa kulala, ndio mwisho wa wokovu. Shetani huwa anawafuatilia ukishaokoka, mpinge naye atakimbia. Hata leo namwambia siku hilo singenipa pa kulala, ilikuwa niache. Naye Roho wa Mungu alimuongoza akanipa pa kulala.
So tumekuwa na Yona Suleiman kutoka Kiomboi Singida, na alafu tumekuwa na mchungaji na missionary Joseph Marwa kutoka Mzumbe Morogoro. Wamekuwa watu wa baraka sana.
Asante sana Askofu. Kutokana na experience yako, hii mikutano miwili ambayo umefanyia ndani na tumekuwa tukifanya mikutano ya nje, tofauti yake umeiona ni nini yani?
Kwa kweli tofauti yake ninayoiona ni watu kulitambua kanisa, kutambua Wakristo hawa wanaotuhubiria, Wakristo hawa wanaoandaa mkutano, mchungaji huyu ambaye ndiye mbeba maono anatokea nyumba gani? Nyumba ya ibada ni ipi? Ni vizuri watu wakajua nyumba ya ibada kuliko kujua viwanja vya mkutano. Na ilikuwa inakuwa kama watu walikuwa wanasema kama sasa mzee, huu mkutano wa Uamsho tena wa wiki mbili, hata wa nje havijakuwa na wiki mbili. Sasa si utachosha watu sana? Kwani watu watakuja? Wakristo wataweza? Wenye dhambi watakuja? Lakini sasa imekuwa kinyume chake, kila mtu anafurahia na mapepo yanatimka kuliko kule viwanjani, watu wanafunguliwa. Na Jumapili tumekuwa mashuhuda, watu waliookoka wamekuja kanisani. Yeah.
Unaweza ukafahamu ya kwamba hii mikutano miwili ni watu wangapi wameokoka?
Takwimu bado sijazikusanya kwa sababu tunao watu wa idara mbalimbali. Kuna watu wa idara na takwimu, kuna watu wa wageni, kuna watu ambao wanashughulika na mapepo na majini na mashetani, kuna watu wanaohusika na kuwasaidia watu wanaokata shauri na kuorodhesha na kuwapa semina za kila siku. So sijakusanya data, sijaambiwa wale watu wa takwimu waniletee data, lakini data tutazipata na tutawapa.
Asante. Huyu ni Askofu Rogate.Zakayo.Swai wa kanisa la TAG Kinondoni ambaye anaelezea jinsi mkutano ambavyo umefana. Askofu, ningependa kukuuliza, waliokoka ni wengi, sijajua mmeweka mikakati gani jinsi ya kuweza kuwaimarisha nao waweze kusimama vizuri.
Kama tulivyosema, ufuatiliaji ulianza pale pale. Kila mkutano unaanza na ufuatiliaji. Kila mtu tunampa anayeokoka, tunampa mtu Mkristo wa kanisa hili, mtu mwaminifu, mtu aliyekomaa vizuri ambaye hatapotosha, wa kumfuatilia. Na baada ya mkutano tumeandaa semina kila siku kabla ya mkutano. Actually tulikuwa na semina kila siku saa 9 mpaka saa 10, saa 10:30. Huu mkutano ukiendelea, kuna semina zinaendelea za uongofu wapya. Na sasa baada ya mkutano kumalizika, tuna semina ya wiki mzima kuwatia moyo na kuwaimarisha uongofu wapya. Unajua wengine wanapookoka tu wanakutana na vikwazo, wanakutana na mashambulizi. Wengine ni nafsi zao wenyewe wanasema, nimeokoka, nimekata shauri, sijui kama nilifanya kitu sahihi.
Nafsi zao na kuna mashambulizi ya ndani kwa ndani, kuna yale mashambulizi kutoka nje ya marafiki, mashambulizi mengine ni ya watu jamaa na ndugu wale wale mnaoishi nao, mke na mume, baba na watoto, watoto na bibi zao. Mara nyingine ni watu wa pia watu wa rika moja, wale waliozoeana. Kama wale watu wa rika lako, unaposema nimeokoka, naomba wewe na wewe mpuzi sana, umefuata watu, bwana na elimu yako bwana, bwana na biashara zako, utanasha tu bwana, utasemaje bwana umeokoka? Sasa ukiambiwa hivyo mara mbili mara tatu, kama utakuwa hujapata watu waliookoka kukufuatilia, ni rahisi kuvutwa na kwenda kando. Sasa hilo tumelijua sana na tumelizingatia na tumelipa uzito unaopasa.
Kwa wanaotutazama na kutusikiliza katika chaneli yetu ya NYTV, wangelipenda kujua namna ya kufika mahali hapa, kama wangeweza kupenda kufika na kufahamu taratibu za ibada za hapa kanisani.
Niwakaribishe sana wasikilizaji na watazamaji wa TV station yenu. Tunawapenda Watanzania, tunapenda watu wa ulimwengu wa kizazi chetu, tunawapenda wakazi wa Dar es Salaam. Kwa kweli hizi ni siku za mwisho kwa dalili zote zote zote, kama ni kufuatilia matukio ya Israeli ambao ni watu wa kuangaliwa sana katika kutimiza unabii wa Biblia, kama ni kutazama ulimwengu mzima mtambuka hali iliyoko duniani, ulimwengu umefikia siku za mwisho. Nashangaa mtu ambaye anazengea zengea dhambini wakati huu, anazengea zengea dhambini kwa faida ya nani? Ni kwa hasara yako. Yesu ameweka msalaba wake wazi na aliyeweka maisha yake wazi. Kila amjiaye na kumwamini apate kuokoka. Nawaomba na wasihi, jiponye nafsi yako, njoo kwa Yesu. Siku haziko nyingi, Bwana Yesu anarudi.
Ramani ya Kinondoni, namna ya kufika.
Kinondoni hapa ni mahali panaitwa Kinondoni B. Wale wakazi wa Dar es Salaam wa zamani ilikuwa inazungukia UDA ya Kinondoni B hapa. Ni karibu na kituo cha kanisani. Hicho kituo cha kanisani kilitokana na kanisa letu. Ukitoka upande wowote wa jiji hili, kama ni Mbagala, kama ni Kigamboni, kama ni huku Gongo la Mboto, Magomeni, Kigogo, wapi, Kimara, panda magari yoyote ya abiria, kama ni upande huu wa kwangu kuelekea Mbezi Beach, Salasala, Mabwepande, kokote utakakotaja upande huu wa kuelekea kaskazini kuelekea Bagamoyo, panda gari la abiria lolote linalokuleta mjini. Mahali pa muhimu pa kuteremka ni kituo cha kanisani. Ingia barabara inayokwenda hospitali ya Mwananyamala, na kanisa haliko mbali na kituo cha basi litakalo kushusha, ila wale wa mwendo kasi watashushwa mwisho wa kituo ambacho ni kituo cha Moroko, kituo cha Moroko pale. Alafu unarudi nyuma kidogo, unarudi nyuma kwa kutembea, unaingia barabara ya kwenda Mwananyamala hospitali. Kuna kitu kilichokuwa kinaitwa bar na hoteli ya Humbos, sijui kama ina exist, imekufa pale, lakini ni mkabala na uwanja wa Biafra, upande wa pili walinakoangukia jua, upande wa pili wa magharibi wa uwanja wa Biafra. Ukiuliza tu barabara kuu ya lami ya Moroko ambayo sasa inaitwa Kawawa, kanisa la Assemblies of God Kinondoni Revival Church liko wapi? Ni jirani tu na barabara kuu, barabara ya Mwananyamala, hatua chache, kanisa liko kubwa zuri, na mahali ambako unaweza ukamsikia Bwana Yesu akihubiriwa, ukaokoka, utalelewa vizuri kiroho, na siku moja si ajabu utakuwa mhubiri na mbeba maono ya habari njema za Injili kama tulivyo hivi leo, kwa sababu tulianza kama wewe, tulitoka dhambini kama wewe. Bwana Yesu alituvuta, alitukomboa, alitutakasa, na leo hii tunamtumikia. Wewe pia inawezekana.
Asante. Taratibu za ibada zikoje?
Taratibu za ibada, Jumapili tuna ibada ya kwanza saa 1 kamili mpaka saa 4, na ibada ya pili ni saa 4 mpaka saa 6:30. Siku za Jumatano zina mafundisho na mahubiri na maombezi mazito saa 10 kila Kila Jumatano unakaribishwa hapa, utapata mafundisho mazuri na utaombewa na utajengwa. Tuna idara kama za wanawake na wanaume wanakusanyika Jumatatu saa 11 jioni. Kama ni mwanamke pia na mwanamume, unaweza kukutana na wanaume wenzako hapa waliokoka, wanawake waliokoka, wakakujenga kiroho, ukapata mafundisho jinsi ya kujenga nyumba yako, jinsi ya kusaidia familia yako, ukawa mtu bora wewe na familia yako yote. Kama ni kijana, umeoa, umeolewa, hujaoa, hujaolewa, vijana wanakusanyika hapa, watu wa miaka 47 rudi chini mpaka matineja wale ambao wanatoka utotoni, wanakusanyika kila Alhamisi saa 11. Ukikusanyika na hao vijana, hutakuwa mtu mbea huko mitaani wa kubukia unga na vitu vingine, ukapotoshwa na vijana wahuni na waovu wa kizazi cha mwisho. Lakini ukija hapa utatengenezwa na utakuwa kijana ambaye ujana wako unambolea na maisha mazuri yatakayo kufaidi wewe mwenyewe na hatimaye uzima wa milele.
Asante. Hayo ni maneno ya askofu wetu Rogato Zakayo Swai wa kanisa la TAG Kinondoni, akitupa habari nzuri za Bwana Yesu na akikuelekeza namna kuweza kufika mahali hapa Kinondoni. Tuwatakie huduma njema na kumalizia mkutano mzuri unaomalizikia siku ya leo. Asanteni.
Asante mwanahabari, nimefurahi kuwa na wewe.
Asante sana.
Mungu akubariki na kazi yako na uwe na siku ya baraka.
Asante sana baba.
Amen.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu Bwana, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu Bwana Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu Bwana, uliniumba nikuabudu, oh, na kuabudu. Ee Mungu wangu Baba, na kuabudu, Yesu. Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa.
Shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Oh, natamani kusema na wewe hapo ulipo. Shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Vile ulivyo mpango wa Mungu wewe, ana makusudi na wewe, ndio maana upo leo.
Napenda hiyo.
Unavyojitazama ndivyo ulivyo, mpango wa Mungu kwako, ndio maana uko hivyo. Vile ulivyo mpango wa Mungu wepo, ana makusudi na wewe, ndio maana upo leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, mpango wa Mungu kwako, ndio maana uko hivyo.
Wapi kigelegele? Vile ulivyo.
Ongeza makofi yako juu juu.
Vile ulivyo, vile ulivyo.
Sikia. Wengine wamekufa, hatujui wataonana lini. Wewe uko hai, tukuza Mungu tu.
Tukuza Mungu tu.
Wengine wanalia, hawajui wataishi vipi kesho. Wewe unakula na kunywa, tukuza Mungu tu.
Hey.
Wengine wamelazwa, hawajui watapona lini. Wewe uko na afya, tukuza Simama, tutukuze Mungu tu. Wewe simama,